Boxing ni mchezo mgumu sana kuliko watu wanavyofikiria. Watu wengine wapo kiushabiki, lakini sisi tupo kwenye ajira, ni kazi. Kwa hiyo mimi na elimu kubwa sana na uelewa mpana katika sanaa ya mapigano hasa kwenye boxing. Kwa hivyo najua na yeye ana vyake. Sasa nachoweza kuahidi kuwa nitasimama upande wangu kama Mtanzania kurudisha heshima ya nchi yangu. Haya mengine tumwachie Mungu. Ni kwa sababu usiponiongelea mimi utamuongelea nani? Hakuna. Ndio boxer mwenye washabiki wengi duniani kutoka Tanzania, ndio boxer mwenye washabiki wengi Tanzania, ndio boxer anayegusa hisia za watu wengi, ninayependwa na watu wengi, ninayefuatiliwa na watu wengi, na ndio mtu pekee ambaye boxing inanihitaji kuliko ninavyohitaji kwa sasa. Kwa hiyo hakuna namna uwezi kulitaja jina langu ukawa salama kwenye boxing. Nafikiri hiyo inaweza kutosha.
Yeah.
Ni kwa mti wenye matunda matamu ndio ambao unapigwa mawe.
Madafu pia ni matamu, lakini mawe hayafiki kwenye mnazi mpaka upande.
Watanzania wamekumisi, hawajamuona Champezi kwa takriban mwaka mzima. Unawaambia nini kuelekea tarehe 26?
Mimi naomba washabiki zangu wajitokeze kwa wingi kama ambavyo imekuwa kawaida kunisupport. Mara nyingi mimi nimekuwa sio miongoni mwa wapiganaji ambao wanaomba sana washabiki waje kuwa support, kwa sababu mashabiki zangu wanajua jukumu lao ni nini kwangu. Na kusema kweli mimi nakuwa na ufahari kulingana na namna ambavyo mashabiki zangu wamekuwa wakijitoa na wakinipa thamani ambayo hawawapi mabondia wengine. Kwa hiyo inanifanya nijione mtu wa aina yoyote ile, kwa sababu wao ndo wananifanya na kuwa hivi ninavyokuwa, na naomba wasiache, kwa sababu wananiweka katika namna ambayo najiona nina watu wengi nyuma yangu na ninapaswa kufanya kila kitu kuhakikisha wao wanakuwa salama. Mimi nachowaahidi ni kuwa tarehe 26 nitafanya boxing nzuri ambayo hawajazoea kuiona katika career yangu yote ya boxing kwa kipindi chote ambacho hawajawahi kuniona. Nikienda nayo katika sura ya kisasi, manake nitapigana. Kwa hiyo inaweza ikatokea knockout round ya kwanza, ya pili, ya tatu, ambapo mi binafsi haitanifurahisha kwa sababu nimejiandaa. Yani nataka, unajua kuna watu wengi wameibua mjadala na maswali mengi wanaposikia Mwakinyo anajiita professional boxer. Sasa kuna namna ya kuitofautisha ile professional boxer na boxer yenyewe. Umeelewa? Sasa natamani nipate muda mrefu ili nionyeshe kile ambacho ninacho cha ziada watu wengi ambao hawana, ili nikisema mtu ajue ana haki kusema vile kwa sababu ana fulani fulani anakifanya fulani fulani hawawezi kukifanya. Natamani tufike huko, lakini nikibeba hisia za kisasi maana yake nitakwenda kwenye vita ambavyo haitakuwa nzuri kwangu. Naweza kushinda hivyo, lakini bado nitakuwa nimefanya mazoezi miezi 8 7, vitu ambavyo ninavyo bora wanaviona wanaonisimamia mazoezini hawavioni watu wengi ambao watakuwa wamejaa kwenye hadhira siku ile wanataka wanione. Kwa hiyo twende nayo kuwa tunahitajika tupate matokeo mazuri kwenye hilo pambano, kuleta heshima ya nchi, lakini pia kuonyesha mchezo mzuri ambao utafanya kila mtu aone thamani na umuhimu wangu wa kuendelea kuwa kwenye tasnia.
Kama anafanya jitihada Mapengo ambaye jina la Promota Mapengo, kama anafanya jitihada za kurudisha nyuma, nadhani kwa nini
Mapengo, Mapengo, yes. Promoter Mapengo, mganga mmoja hivi. Of course, ni roho mbaya tu, hakuna sababu.
kuna chochote unamzuia labda kwenye riziki zake?
Siamini kama nina majukumu ya kuingilia kwenye riziki kwa sababu ni mambo ya Mungu hayo. Yaani kama ingelikuwa kuzuia riziki ya mtu ni rahisi, angeweza kunizuia yeye kwa jinsi anavyopambana, lakini leo nimepata pambano kubwa ambalo attention ya Watanzania wote iko hapo kwenye Disemba 26. So ingelikuwa ni jambo rahisi kwa jitihada ninazozifanya angenizuia hata ili nisipigane, lakini kuna vitu Mungu alitaka achiwe navyo mwenyewe tu. Yeah.
Kwa nini ili apate inabidi kama akuzuie wewe apambane kuzuia wewe?
Kuna vitu vingine watu wanavifanya kwenye maisha havina sababu brother. Havina sababu. Mtu ana sababu ya kukuchukia ni yeye kuamua. Alafu mbaya zaidi tuko Tanzania, tuko Afrika, sehemu ambayo ukiwa huna ubaya na mtu watu wana ubaya na wewe. Hiyo ni nature. Sasa nafikiri ni kipawa nilicho nacho na kutubu siwezi. Sasa nafikiri labda inaweza ikawa inachangia, lakini sioni kama ni sawa, kwa sababu mtu ikiwa hakutaki au hana mpango na wewe, mwache afanye maisha yake. Yaani ukiwa una riziki kwa maana ya hela nyingi, alafu ukawa unalazimisha watu wakuone una hela, utakuwa una hela lakini huna akili. Usikubali hiyo kwenye maisha yako. Yani acha watu waamini tu una hela, lakini sio kwa kukaa kusema mimi nina utajiri wa kiasi fulani au una nini na nini. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo naomba aendelee kufanya vitu vyake na aendelee kunichafua kwa watu huku ambapo sauti yake inafika. Mimi nitaendelea kusimama na Mungu, sitafedheheka, sitatetereka na bado nitaendelea kwa imara. Lakini jambo pekee ambalo linaweza kutukutanisha mimi na yeye Kama anavyokuwa anaongea kwa watu, natakiwa na yeye aniombe radhi kwa yale yote ambayo ameyafanya. Kama ikiwa anaambia watu mimi nimewahi kukosea, nimuombe msamaha, yeye ndo anatakiwa aniombe msamaha kwa yale aliyofanya. Lakini kama hataweza kufanya hivyo, sisi hatutaweza kuhusiana kwa chochote. Kwa hiyo najua ujumbe kwake utafika. This is real Mogadishu. Ili jina sijaliokota tu, nimepewa. My brother,
Chama cha moto umekasirika sana Mogadishu.
nikwambie kitu ambacho haukijui. Yani katika historia za maboksa wote duniani au hata Tanzania, kila boksa ana historia yake ya kuhuzunisha sana kwenye maisha yake ambayo imemfanya yeye akaamua kupigana. Mtu aliyeamua kupigana ni mtu ambaye yuko kwenye hatua ambayo amechoka kujihurumia wala kujifikiria yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo najaribu tu kuiweka kwenye professional way kama mchezo, lakini bado tuko kwenye hatari kwa sababu jina la mchezo ni boxing, kupigana. Kwa hiyo huwezi kuwa salama ukiwa katika mapigano kwa sababu wewe unapigana na mwenzako naye anapigana. Kwa hiyo mtu aliyekuwa kwenye level hiyo anapoamua kufanya jambo lolote la ajabu anaweza kufanya bila kujali kitu chochote. Kwa sometimes tunashindwa kufanya vitu vya ajabu kwa sababu ya family na watu waliokuwa nyuma yetu. Lakini kama anaamini mtu anaweza kufanya kila kitu, aharibu tena na pambano hili hapa, alafu ataona shani ya Mungu. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu mmoja, Watanzania wote mtakusanyika Kisutu kusubiri kusikiliza shauri yangu itakuwaje.
Kesi itakuwa ngumu hiyo.
Vibaya sana.
Akijaribu kukukwamisha kwa mara nyingine tena.
Ili pambano wafanye. Wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu mmoja. Sijawahi kuwapia hivi kwenye interview yangu yoyote.
Mwakinyo kwenye pambano 30 kama wewe mzunguko, pambano kubwa linaenda kuchezwa lakini hakuna mkanda.
Mshamba tu, utapeli huyo. Mshamba tu huyo, mshamba. Kwa sababu mimi ndo naamua nitaka kucheza mkanda, nataka kucheza nini. Sijapigana kwa zaidi ya mwaka labda na kidogo, au pengine mwaka kamili. Nacheza mkanda wa nini chef? Mimi washabiki zangu wanataka kuniona ulingoni tu, hata kama anacheza na mbwa mwitu wanachotaka wanione kwa sababu ni bondia wa taifa. Hey, ana maisha yote. Maskini tu.
Anasema kuna watoto wadogo.
Anakaa Gongo la Mboto huko.
Anasema kuna watoto wadogo tarehe 31 wao watacheza mikanda mikubwa zaidi.
Mimi ni professional na sisi tunaongelea pambano la tarehe 26. Sasa ukija na habari za tarehe 31 kuna pambano, mimi sijawahi kusikia au mimi nimewahi kusikia kuna pambano? Sasa unakuwa kama unaleta stories za AI ambazo hazieleweki. Yeah.
Nini kinakwamisha?
Mimi nafikiri sijalenga makocha maalum ni makocha gani, lakini jaribu jaribu, badilisha badilisha. Kwa hiyo hapo utaokota kidogo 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 kidogo, baadaye utakuwa mzuri. Umeelewa? Kwa sababu hata mimi sijapita kwenye mikono ya kocha mmoja, nimepita kwenye mikono ya makocha wengi na bado naendelea kujifunza. Kila siku nikiona kocha na kitu cha tofauti naenda na ukota. Umeelewa? Hiyo ndio inapokuwa. Huwezi kuwa kama ule boxer wenu wa Morogoro, mtu ana kocha kama babake mdogo miaka 10. Kila siku mazoezi ni hayo hayo, upande kiwango, si ni kocha huyo huyo, mganga huyo huyo. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi ubadilishe upepo. Mentality mbaya ya maboksa wetu na walimu wao kuamini kwamba boxer akibadilisha kocha ndo ameibiwa na kocha mwingine. Lakini sio kweli. Mtu unatoka tu kwenda kubadilisha ujuzi, kwenda kuchukua elimu ya mtu fulani kuongezea bora. Wakati mwingine unaondoka kwa sababu unaamini kocha wako amezidiwa kitu na kocha fulani. Kwa hiyo unaenda akakupe. Kwa hiyo unatakiwa kocha wako naye afungue nafsi ili kule unachopewa kile kikalete tija katika ile jitihada ulioweka. Makocha wetu sisi elimu hawana, ndo wanaamini kwamba boxer wako akifundishwa na mtu mwingine ameibiwa. Lakini sio hivyo. Mimi nimeenda Japani kwa makocha kufanya mazoezi, nimerudi, mbona hawakunichukua?
Ulienda kuongeza ujuzi jamani.
Sio ujuzi, vitamini. Yeah.
Na ujuzi upo.
Ujuzi upo, vitamini. Maana ukisema ujuzi maana yake ni kama sikuwa najua chochote wakati wote niliokuwepo hapa.
Ulienda kuongeza vitamini.
Mwakinyo, tunamwambia nini Stanley Elibo ambaye
Vitamini. Kwa sababu hajui Kiswahili, mimi naomba Watanzania waje kunisupport tarehe 26.